Ilikuwa ni siku ya kipekee. Jamii ya Wakuria iliweza kukusanyika katika uwanja, ukumbi wa Kehancha Cereals Ground kusherehekea tamaduni za Kikuria. Ilikuwa ni siku ambayo iliweza kuwaleta jamii zote za Wakuria kutoka Bwiregi, Nyabasi, Bukira na Bugumbe katika ukumbi huu kwa ajili ya kuweza kukumbushana, kwa ajili ya kuunganisha kizazi hiki na kizazi cha jadi, kusudi kizazi cha sasa kikaweza kufahamu jinsi babu zao, babu ya mababu zao walivyoishi. Kulikuwa na vitu mbalimbali, kulikuwa na visencho, kulikuwa na rohongo, kulikuwa na ekehe, kulikuwa na virandi, vyote vikiwa ni items ama vifaa vilivyotumika katika enzi hizo. Tazama upanga wa Kikuria ambapo tunaita umuchonge. Kulikuwa na virandi, tazama jinsi wanavyosakata rumba, ngoma za Kikuria zilichezwa, uta na mshale vilipita. Hakika ilikuwa ni siku ya kipekee, ni siku ya aina yake ambapo Wakuria waliweza kuelezana na kufahamishana kwa ajili ya kutosahau. Iliibuka kwamba Wakuria wengi tumesahau mila zetu, tumesahau misingi ya jamii ya Kikuria, jinsi babu zetu waliishi positively kwa ajili ya maendeleo na mabadiliko. Na ndio maana siku hii ya tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka wa 2025 katika ukumbi wa Kehancha Cereals Ground tuliweza kukutana hapa kwa ajili ya tamaduni na desturi za Kikuria. Waliweza kunena, wakaongea walioweza kuongea. Hata wazee wa jamii wa Kikuria kutoka jamii zote nne, kutoka koo zote nne hapa Kuria waliweza kucheza, kusakata rumba, waliweza kutoa mwito kwa watu kudumisha mila nzuri za Kikuria. Kulikuwa na wageni wa serikali katika ukumbi huu. Ngoma za Kijaluo kwa ajili, tulikuwa pia na Wajaluo kutoka county government. Tulisakata rumba tu vizuri, tulifurahia, tuliweza kujumuika kwa pamoja. Hakika ilikuwa ni siku kuu, ikiwa imeweza kuongozwa na hata viongozi wa serikali ya county. Professor Rose ambaye ni chief officer katika idara ya culture alikuwepo, mgeni mheshimiwa Black Bull ambaye ni mzee wa kuheshimika sana katika jamii wa Kuria. Director Hezron amevalia mavazi yake rasmi, MC murua kabisa. Mkuu wa serikali akiwakaribisha. Vile vile tuliweza kushuhudia viatu vya jamii ya Kikuria jinsi walivyovalia mavazi yao. Subscribe and comment.
Halafu
Vifaa vya jamii ya Kikuria, tazama, huo ni mkuki. Vyombo vya jamii ya Kikuria, kuna birandi, kuna rohongo, kuna ichintahe, kuna ikehe, kuna ichihuli.
tazama kwa wale ambao ni mara ya kwanza wamefika hapa, na unavyotazama hayo ni maandalizi tu.
Tazama tu, vitu hivi vilitumika na mababu zetu, ama pengine baba ya mababu zetu.
Vitu hivyo unavyoviona ni vitu adhimu ambaye si rahisi ukavikute.
Hivyo ni visencho.
Hata mzee Black Bull anakubaliana na mimi nikiwa namuona kabisa.
Kama vile Director Hezron anasema ni vitu adimu kabisa. Basi hiyo ni mallet, ilitumika kusiaga mahindi, kusiaga wimbi, kusiaga mtama. Hizo ni visu za Wakuria, hizo unavyoviona vitatu hivyo. Visu hivyo ndio visu vilitumika na jamii ya Wakuria na vilitengenezwa kutoka kwa mshumari. Basi unavyoviona vinakaa kama waya, hizo ni earrings. Hizi ni visencho, calabash kwa Kiingereza, nyatiti ama ritingu kwa Kikuria. Kiti cha Kikuria, tazama kiti hicho kikiwa ndani ya uteo. Uteo huo umetengenezwa kwa miti na ukafunikwa na samadi. Director Hezron ni MC na vile vile ni rapa tu mzuri. Vifaa vya jamii ya Kikuria, kunacho kiti, kila boma lilikuwa na viti hivyo. Chungu ambacho kilitumika kwa kupika, panga ama umochonge na ihuri, hiyo ilitumika kutwanga wimbi. Hii ni earring ambayo wamama wote walivalia. Earring hii hata mamangu alikuwa nayo, imetengenezwa na bronze. Hiyo ni kerandi. Ilitumika kuteka maji, kuweka uji, kuweka maziwa. Hii ni kesencho, calabash.
To have you today here. You are the people that we have been waiting for us to start this event today. Let me just usher in
Hiyo ni kegogo, kamba moja tu ikipigwa kwa kutumia kamba nyingine. Ni siku nzuri tu.
Wanasema nimtambulishe jamani.
Pale tunaona kitu kilichotumika kumtoboa ng'ombe ili atoe damu, na damu hiyo ilitumika kwa chakula. Ritingo hapo.
Pandisha mziki.
Ekehe ilitumika kwa kuweka ugali, kwa kuweka vyakula. Orohongo ikiwa juu ya ngozi ya ng'ombe. Siku hizi ni nadra sana upate ngozi ya ng'ombe kwa boma lolote lile. Hiyo rohongo hapo ilitumika kama uteo, ndio uteo wa sasa. Basi hii ni thermos ya Wakuria ambayo imetengenezwa kwa kutumia straw, kwa kutumia zile vifaa kutoka kwenye wimbi. Pale tunaona jembe za jamii ya Wakuria ambazo walitumia shambani. Hii ni rosogo, the sling ambayo iliwekwa chungu. Ndani ya chungu kulikuwa na maziwa ama mboga, nyama, kusudi paka wasikule. Jembe la Wakuria hilo. Hilo ndio jembe la Wakuria mpaka sasa linatumika. Na hii ndiyo sahani. Hii ni bakuli ya Wakuria. Wakuria walitumia hii kama sahani ya kuweka mboga. Kwa Kikuria inaitwa igitupa. Tazama tu. Ilikuwa imetengenezwa kwa mbao, kiti ambacho Wakuria walitumia kuketi. Kila nyumba ilikuwa na viti hivi. Nimegrow nikikalia kiti hicho. Practically sasa tunaona. Basi hapo ndio hiyo ilikuwa thermos anayoishika. Hiyo ni thermos ya Kikuria. Ndani yake kuna uji. Uji uliotengenezwa asubuhi saa 12 hadi sasa saa 8. Uji moto kweli kweli. Anamwaga uji kutoka kwenye thermos ya Kikuria ambayo imetengenezwa na straw. Imetengenezwa na majani ya wimbi ama ya mtama. Aha, uji huo. Mgeni mheshimiwa Black Bull Mwita Omahe, mgeni mheshimiwa, mzee wa kuheshimika, mzee wa kutajika. Subscribe and comment. Press conference.
My name is Professor Rose Ogwang Odhiambo, ni Chief Officer wa Gender Inclusivity, Culture and Social Services, Migori County. Leo tarehe 25 tumekuja hapa Kuria kusherekea culture ya watu wa Kuria.
Professor Rose, Chief Officer. Asante kwa kuja.
Mimi ni Honorable Caroline Okere,
Honorable Caroline Okere, Member, Migori County Assembly.
Sport, Culture, Migori County Assembly.
Sasa ningelipenda tu kusema kitu kimoja. Mimi naitwa Omahe Mwita, mimi ni mwenyeji wa hapa, ni mzee wa hapa.
Omahe Mwita, Black Bull jinsi anavyojulikana, ni mgeni wa heshima sana katika jamii wa Kuria. Ni kiongozi ambaye hakuwahi tunukiwa tu uongozi, ni kiongozi ambaye ameipenda jamii ya Kuria, mila na desturi za Wakuria kutoka moyoni mwake. Yeye ndiye tunaweza sema kwa Kiingereza gatekeeper of the Kuria community, gatekeeper and a resource person for the Abakuria cultural heritage. Asante sana Black Bull. Ni mzee mmoja ambaye he is passionate about the Abakuria culture. He knows and he can interpret the Abakuria culture in a very special way. Mimi nampenda mzee huyu. Subscribe and comment.
Pesa na wamama ambaye wa national tuko sawa.
Mheshimiwa Caroline Okere, mcheshi kweli kweli.
Hey, sisi pia Wajaluo kule tunafanya kanungo.
Utacheka, mbavu zitavunjika.
Unajua sisi mchezo yetu inaendaga matako. Kanungo, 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 kanungo.
Ndio huyo, mcheshi kweli, atafurahisha tu.
Hiyo pia ni culture yetu, usione tu ni kukaa unatengeneza mboga, tengeneza tu, hakuna shida.
Asante Mheshimiwa Okere. Hakuna seda.
Shida gani? Hata ukipika ugali, wewe pika tu, hapana ng'ang'ana nguo unaweka hiyo. Hiyo ni makosa. Na shida. Hiyo kitu acha uasi. Hey, ndio at any time mzee anaongea bas, anytime tea time, no problem.
Subscribe, comment. Let's keep the conversation of the Abakuria.